The results of a post-mortem performed on the remains of a 24-year-old woman found dead 5 days ago in her boyfriend's house in Nairobi's Nyayo estate reveal she died of multiple stab wounds. This as it emerged the deceased Charity Mukami and the now prime suspect in her murder had secretly secured a marriage certificate. As KTN's Lofty Matambo now reports, the suspect is still at large.
A somber mood is evident at the home of the deceased in Tasia Estate, Embakasi, Nairobi. Friends and relatives have been camping here for the past 5 days, mourning the demise of 24-year-old Charity Mukami Wachira, who went missing for about a week and later was found dead in her boyfriend's house in Embakasi's Nyayo Estate, Nairobi.
Kupata namba ya mama kwa wazazi wake wanakaa huku Nyayo pia. Sasa mama akatafuta namna, wakapeleleza, wakapata namba ya mama.
Sasa kufika kule hata harufu yenyewe iko mpaka kwa mlango. Kwenda kufika hapo kabisa ilikuwa ni mtoto tu.
But the revelation of the cause of her death from the postmortem that was conducted at Kenyatta University Laboratories adds more pain in the hearts of the mourning family.
Daktari anasema alikuwa ameumizwa huku na blank object miguu, ni kama alikuwa amemvunja vunja miguu kwanza, alafu na visu 6 kwa mwili, na huku hapa kulikuwa na kisu very deep, ati ilitwistiwa hivi, na huku kote alikuwa amemweka visu mingi.
Though the last photos Charity took with her boyfriend of 40 show life in abundance, her parents admit sighting some signs of danger just a few months to her death.
Kama November 8th alimpiga, na tukapata habari zetu sisi, tukamwambia hakuna kitu tutaongea kama Charity hayuko hapa. Unamuacha namna gani? Wewe utakuja kuua mtoto wangu siku moja.
But what puzzled the family even more is this marriage certificate, a marriage which neither the family nor the closest friends were aware of. Many questions emerging as to why Charity decided to collaborate with her boyfriend in keeping their marriage a big secret.
Alikuwa ni rafiki kwa maana mtoto wetu tulikuwa tunaishi naye hapa. Sasa alikuwa anaenda na anarudi.
Charity has left behind a 3-year-old daughter, the little one unaware of exactly what has befallen her mother.
Mtoto mzuri sana. Mtoto anapenda watu wote. Watu wote. Tutamkosa.
The police officers at Embakasi Police Station are still carrying on the manhunt for the prime suspect in the murder, although the family is calling for speedy investigations. However, the police term it as a clear murder case.
Achukuliwe hatua kwa sababu yeye ni muuaji. Sina haya kusema yeye ni muuaji.
As the whole world is in the festive mood, all that Charity's family wants is justice, even as the suspect is still in the hide. Lofty Matambo, KTN News, Embakasi, Nairobi.